Atabong kana.
Ili ukabarikiwe usiku wa leo.
Etopiari atabong na.
Yaani Mungu ana mpango mzuri, na wakati mwingine yeye amekuwa mwaminifu katika maisha yako.
Ayakar Akuj ngarenakineta naajokak. Atabong ache arai ngesi ebong nakanupan kotere eboyor kon.
Yaani unapoishi, nataka ujue unaishi kwa kusudi la Mungu,
Esaa lo ilomito bocha iyong. Asaki atoyen atamar ilomit iyong kotere ngaweikinet a Akuj.
na usiwe mtu wa kukata tamaa, maana Mungu wetu anaongea na Mungu wetu anazungumza.
Nyiiraka itwaan ni ilunganakin kotere iyani Akuj yok. Arai Akuj yok na iruoro.
Kwa hivyo kwa wewe ambaye unanitazama na wewe mwenye ambaye unanisikiza pale nyumbani, neema ya Mungu inatosha na Mungu wetu ana mpango mzuri.
Iyong itwaan nikitee. Iyong itwaan bocha ni ipupi kani anakoj. Ayeni atamar ngakimunonet a Akuj eya. Arai Akuj yok na eyakar ngarenakitaa naajokak.
Ninaona akiwa mtetezi.
Engolikinit atamar ngesi kingoloni ngoni.
Nimekuja nikutie moyo kwa usiku huu wa leo ya kwamba Yesu anaweza.
Abunit bocha atamar kairak etau atamar atabong na, atamar Akuj ngesi iwesekini ngakiro daang.
Yesu wetu anatawala na ana mpango mzuri.
Eyeni ngesi elomit na eyakar ngarenakineta naajokak.
Mpendwa, wakati umelia, umelia kwa muda mwingi, umelia ukihitaji msaada, mambo yako hayajakuwa yakienda vizuri, lakini usiku wa leo nataka nikutangazie habari njema katika maisha yako ya kwamba Yesu anakujua na ana mpango mzuri juu ya maisha yako.
Lokaatokang ngakiro lu igoro iyong. Igoro iyong ngikaru lu elal. Igoro iyong igira robo ekoe engarakinae. Nyelosi ngakiro kon ejok. Lakini atabong na, abala katolimok kona. Ngakiro na aseka alotooma eboyor kon atamar Akuj kiyeni iyong Akuj eyakar ngarenakineta naajokak kidiama eboyor kon.
Nahitaji tukasome neno la Mungu usiku huu wa leo.
Bala atosoma ngagiran atabong na edia bala ayeni atamar ilomit Akuj yok na idongi enyaritae Akuj.
Naamini ya kwamba Mungu wetu anaishi na atabaki kuitwa Mungu. Wacha neema ya Mungu ikatoshe, mpendwa, maana yeye ni Mungu ambaye hachelewi, anaahidi mambo mazuri katika jina la Yesu.
Kimiek robo ngarenakineta Akuj tolot ngaren kotere arai ngesi Akuj napei nyemobene. Elimuni ngakiro naajokak kotere ekiro a Akuj.
Haleluya.
Amen.
Yeye wakati anaposema ya kwamba anataka kututembelea, ukweli ni kwamba Mungu anatutembelea.
Esaa lo elimunio ngesi atamar esaki akilakin ngoni. Eyeni atamar kilakin ngoni Akuj.
Tunamuona akiwa anainua, tunamuona akiwa anafundisha.
Kingolikini ngoni ngesi ikeuni. Kingolikini ngoni ngesi itatami atabong na etia na.
Usiku huu wa leo naenda kunena na wewe ukiwa pale nyumbani.
Bala tolimut ka iyong iyei iyong neni awi.
Ninaamini wakati programu hii inakwisha, kuna kitu kinaenda kufanyika katika maisha yako.
Ayeni atamar anupit atamar esaa lo epata ngakarikanu eyei ibere asubakin alotooma eboyor kon.
Oh, haleluya!
Amen.
Katika maisha yako ninaona neema ya Mungu ikifanya kazi, ikifanya kazi, ikifanya kazi.
Alotooma eboyor kon. Engolikinit anakumokina Akuj ikoni esubete etich. Esubete etich. Esubete etich.
Kwa hiyo ninaamini mpendwa, Mungu wetu anaongea, na hata leo anaenda kuongea na wewe, naenda kusema na wewe, anaenda kusema na wewe kwa jina la Yesu.
Anupit atamar ekapina iyeni Akuj yok. Ata akwaar na iyenete ka iyong. Ilosi akiana ka iyong. Ilosi alimor ka iyong kotere ekiro a Akuj.
Mtu wa Mungu sema amen.
Itwaan Akuj tama iyong amen.
Nataka tuangalie kitabu cha Waamuzi, na naamini ya kwamba Mungu wetu anaenda kuwa mwaminifu.
Bala engolikisi akawar kata na Waamuzi. Anupit atamar Akuj yok elosi arau nakanupan.
Waamuzi 6,
Nyangina Waamuzi ngakan kapei.
na naamini Mungu anaenda kutawala.
Ayeni atamar elosi Akuj asub nakiro.
Tutaanzia mstari wa 24 ambapo neno la Mungu linasema hivi.
Kimiekina na 24. Ebala akiroit a Akuj kona.
Amen.
Amen.
Biblia inasema, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu.
Ebala awarikatane. Ebala robo torukok Gideoni Akuj ngaweikinet.
Hapa akaita jina lake Jehova Shalom.
Abu robo tanyara Akuj ke ekiro lo Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko katika Ofra ya Waebrezi.
Tani atabong na eyei toma Ofra. Na ngitunga lu eputorete ateni.
Mstari wa 25, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahuni ya pahali
Na 25. Tama atabong ngina. Tolimok ekapolon ngesi tama. Tolema ngatun kapokon. Akina aite na ngarei. Na ngikaru ngarei. Na touko diama na anamia.
aliyonayo baba yako, ukaikate ya Ashera ile ambayo iko karibu nayo,
Kigiloma apokon. Totubo aberu Ashera. Na eyakasi ediete ngini.
na ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
Na torukok Akuj koni. Ngakiro na eya kidiama awet na alotooma apolou.
Haleluya.
Amen.
Nataka niongee na wewe mpendwa kuhusu madhabahu ya kuzimu.
Abala enakisi ka iyong. Kidiama robo ngakiro na munonoe.
Ninaponena na wewe, nataka utambue ya kwamba wakati mwingine mpendwa, nataka utambue kufunja nguvu za madhabahu.
Napekiana ka iyong. Abala tolimo atamar. Ache kware minata. Asaki atolimo ngakiro na akibiling ngilopito.
Nimekuwa nikiongea na watu wa Mungu
Aikianene ka ngitunga Akuj atamar.
ya kwamba madhabahu huwa inazuia watu.
Atamar ngilam ichanete ngitunga.
Na naomba unisikie mtu wa Mungu.
Asaki aitwaan Akuj kiira.
Kuna mambo yataweza kukufata katika maisha yako,
Eya ngakiro kichanete alotooma eboyor kon.
ukawa unalia haufanikiwi,
Ila igor robo iyong ekoe be mam aitwaan ngarak.
ukawa unalia hausongi mbele.
Be ijaribu ilekacha iyong lakini nyeto kingaren.
Kumbe ni madhabahu ya ukoo.
Kumbe arai ngakiro a ngilam nakulong robo ngasubesea.
Mtu wa Mungu ukasema amen.
Tani Akuj tama iyong amen.
Gideoni alikuwa amefungwa na madhabahu ya baba yake.
Elamita robo Gideon ngasubeta ka apakeng.
Baba wa Gideoni alikuwa anapenda miungu,
Amina robo apakeng ngikujo luchik.
na ikawa imefungia hao watoto wake baraka.
Tolimok robo agoloki ngide keng a ngidorei.
Lakini Mungu akanena na huyu mtoto wake Gideoni,
Lakini tolimu Akuj robo alotooma Gideon.
akamwambia, enda ubomoe hiyo madhabahu
Tolimo kona. Kape toyata ngikuro ngulu lukapokon.
ya baba yako, iangushe hiyo madhabahu ya baba yako.
Toyata ngasubesea nakapokon nguna.
Na Biblia inasema ya kwamba Gideoni akaenda akachukua ndume ya baba yake akaichinjia kwa hiyo miungu na akaangusha hiyo miungu.
Tama warika tokona. Tama Gideon. Tolema robo Gideon emanik. Emanik lokapakeng. Tolot robo tongolak lukujo ngulu. Tongolak touko ngikujo ngulu.
Kwa nini nakufundisha hivi?
Kotere nyo abarea iyong kona?
Mpendwa, watu wengi tunahangaika kwa sababu ya madhabahu.
Eminata robo kingolengole ngoni kichana ngoni ngitunga nikaalan kotere ngasubesea.
Na ninataka ujue jinsi unaweza kuvunja madhabahu
Ayeni atoyen robo eboyor erot lo iwesekini tobiling ngasubesea.
katika jina la Yesu.
Kotere akiro Akuj.
Gideoni hakuvunja madhabahu bure.
Abu robo Gideon nyebiling ngasubesea pan.
Alienda akachukua ng'ombe nzuri, ng'ombe wa miaka 7, na akaichinja kwa hiyo madhabahu.
Tolema robo aitie naajokon. Aitie na ngikaru a nganikarei. Nataarak kidiama ngasubesea nguna.
Haleluya.
Amen.
Najua naongea na mtu unanisikia hapa
Aina mari yani kaitwani kapupi.
usiku huu wa leo.
Atabongona.
Nataka utambue hivi, kuna mahali ambapo unaishi, lakini unaishi ukiwa unaumia.
Abala ateyene tamar kona. Eyei nilomit iyong. Lakini ilomit iyong kiwanan.
Jamii yako kuna uwezekano walikuwa hawana uwezo kufanya biashara,
Ngide kon ayei robo ngakiningeto lakini osekete tana kisub teni akwaan ebeshar.
lakini wewe kwa neema ya Mungu, Mungu amekusaidia tu na ukaanza kazi.
Lakini iyong kotere arimat iyong Akuj. Kingarak iyong cha Akuj robo. Kisiak robo ekaas.
Mpendwa, nataka nikusaidie.
Eminata saki angarakin iyong.
Haleluya.
Amen.
Hiyo miungu ya kutofanikiwa ikiamka
Ngikujo ngulu na enyouneto.
huwa inafuruta watu nyuma, huwa inaanza kurutiza watu nyuma.
Iriarate robo ngitunga nabor. Iriete ngitunga nabor nakama luorot.
Kwa hivyo ninapozungumza na wewe, nataka ujue ya kwamba tambua kuvunja madhabahu,
Ngasaa nakienea ka iyong. Ayeni atamar kona. Ayeni atamar tobiling ngikujo.
tambua kuondoa madhabahu.
Eyeni robo alemar ngikujo.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inatosha,
Balro ye temokino robo ngainakinet Akuj.
na ninaamini ya kwamba kila kitu kinafanyika kwa kusudi la Mungu.
Anupit atamar. Ibere daang esuba. Kotere ngainakinet Akuj.
Mama yangu, madhabahu ni aina nyingi.
Aitotoa. Arai robo ngilam ngainyo, ngasubesea ngainyo.
Kuna madhabahu itaweza kuwa kwenu
Eya robo ngilam nosokina topena ngasubesea na eya nakus.
ya magonjwa tu, yaani watu ni kuteseka tu, watu ni kuumia tu.
Na ngichan tu. Ngitunga cha robo ngidekesinei luakwaan. Ngitunga cha robo aonanak luakwaan.
Unajaribu kila jambo lakini linakataa.
Ining iyong ngakiro daang. Lakini emam ibere ebanyakin.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hayo ndiyo madhabahu utaenda kuyashughulikia usiku wa leo, ili Mungu akapate nafasi na akaweza kukufungua.
Bala katolimok iyong itwaan Akuj. Ibere arai robo ngasubesea ngini. Tama robo atowuas kotere akwaan na. Tolimok robo toyom alolom. Toyom robo alachakinet iyong.
Kuna boma lingine itaweza kuwa na madhabahu ya magonjwa
Eya ache wi kona. Eya robo min asubesea na ngidekesinei.
ya kuvimba tu miguu, watu wote utapata tu wanaumia miguu.
Abut robo ngakejen. Ngitunga daang robo ebuto ngakejen kiba ngakejen.
Hiyo ni madhabahu ya ugonjwa wa miguu.
Arai ibere ini ngasubesea na ngidekesinei.
Haleluya.
Amen.
Wengine wako na madhabahu ya asma,
Eyakata robo ngiche ngilamea ibere be asthma.
watu wote wanakuwa na shida kukohoa.
Ngitunga daang. Ngitunga daang toloa mina ngichan awalare anawi.
Amen.
Amen.
Madhabahu mengine ni ugonjwa wa kisukari,
Ngasubesea ngache ngidekesinei esukari.
unapata boma nzima
Na eriamuna iyong awi daang iteni nitia.
watu wako na hiyo shida ya kisukari.
Ngitunga daang eyakatar edeke echai.
Kuna wengine madhabahu ya presha, watu wote wanakaa wakiwa wanaumia.
Ngiche ngasubesea na robo na edeke alokakolong ebut. Ngitunga daang tani akimat ka kasukoutu edeka epresha.
Mtu wa Mungu sema amen.
Tani Akuj tama iyong amen.
Lakini leo naamini Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye ana mpango mzuri, na ndiposa leo Mungu Amenituma nikakuonyeshe jinsi utaweza kushinda hiyo vita.
Atabongana. Anupit atamar arai Akuj iyong nakanupan. Akuj na eyakar ngarenakinet naajokak. Ngesi atamar kameunit Akuj akwaar na. Kedodik ela lo itijikine iyong ngosubea nguna.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inatosha mpendwa.
Totemokino robo arimat iyong Akuj aminat kang.
Mahali popote ambapo unanisikia, kuna vitu nataka ukabarikiwe katika jina la Yesu.
Nabo adaun iyei iyong nikipupi ayong. Eyei ibere ni asaki arobo kitopiare iyong Akuj. Kotere ekiro Akuj.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari wake ni wa 2.
Kapero na kitabu na Isaya ngan kapei. Icharait ni ang'arei.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi kwa Isaya
Bala warika tokona ni Isaya.
6:2-4,
Isaya ngan kapei mpaka ngomon.
maandiko yanasema hivi: na juu yake walisimama maserafi,
Bala ngakiro na kona. Kidia makeng. Towa. Mbe ngombe ta nyarta masalah ngulu.
kila mmoja alikuwa na mabawa 6.
Kila ipei. Ayakare kila ipei beben kan kapei.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa miwili aliruka.
Ni ang'arei. Kita lor be muko areneke. Na ang'arei. Kumuko ngakejen. Ng'arei ya. Toporo.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malaika wa Bwana
Ngirobong ngediara ka Akuj.
atakufunika.
Kumukete yong.
Oh, malaika wa Bwana atakufunika, maana ati juu yake walisimama maserufi, kila mmoja na mabawa 6.
Amen. Ngimemera Akuj Kumukete yong. Kotere ngidia makenge. Awali malaika ngani kapei. Malaika ndo kapei. Anga beben ngani kapei.
Naomba Mungu akutumie malaika,
Abala robo kintemegi Akuj malaikat.
malaika wa kukutoa kwa shimo, shimo la matatizo, shimo la kuhangaika.
Aya malaikat lo kilemune ya lo chen. Lo kilemune ya na duya nang chen. Achukule na anglan.
Mungu akakutoe, Mungu akakutoe kwa hiyo shida ambayo umelia, umelia kwa muda mrefu.
Akitipudu ya Akuj kaneni. Kupudu ya Akuj. Alto mang chen ngulu. Angirwa lugoro yong. Igoro yong. Angirwa lukoya.
Usiku huu wa leo nimekuja ninene na wewe, maana Yesu ana uwezo.
Atabangana. Abu alimuni kayong. Kotere Akuj. Eya karingilinga.
Yesu anabadilisha, Yesu anainua.
Eya Akuj. Ilokonyi. Akuj. Ikeuni.
Mtu wa Mungu, nataka ujue ya kwamba kwa hiyo shimo Mungu atakutumia malaika.
Itwani Akuj. Ayeni atamar. Alto madingina. Ikeuni neni Akuj malaikat.
Kwa hiyo ugonjwa, naona malaika akikutembelea, akikutembelea na kukuponya na kukuondoa kwa hiyo shida.
Imekini Akuj. Ingolikini malaikat. Kilakini yong. Kilakini yong. Kitangaleki yong. Kikeu yong. Alto mangchen ngulu.
Mama yangu, anza kupokea uponyaji, anza kupokea uponyaji.
Totoka. Kidia pearo. Kidia kitangalekino.
Ninahisi Mungu akitenda yaliyo makubwa kwa jina la Yesu.
Engolikinit. Esubi Akuj na apolo. Kotere ekiro Akuj.
Wakati mwingine mpendwa, acha neema ya Mungu ikafanye kazi juu ya maisha yako, juu ya watoto wako.
Ache kware lokatokak. Kimia naneta Akuj. Tosuba robo etichen kon. Kotere eboyor kon. Alto mangide kon.
Ni nani huyu ambaye anahangaika?
Ngangini. Nirimit akop.
Mpendwa, nimetumwa na ninahisi ninene hii neno na nguvu zote juu ya maisha yako.
Akatoka kameuni ayong. Engolikinit atamar etolimo akiroit na. Ala ngilinga kadaang. Kotere eboyor eboyor kon.
Pendwa, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha.
Kotere ilokonyi Akuj. Ilokonyi Akuj. Ilo Akuj.
Kwa hivyo naona akikubadilisha.
Ilokonyi. Engolikinit. Ilokonyi yong.
Mtu wa Mungu sema amen.
Itwani Akuj tama amen.
Nasoma mstari wake wa 3.
Kapana na ngaicharat ni ngauni.
Biblia inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, duniani yote imejaa utukufu wake.
Balawar katawana. Tanyara robo ipei ka ipei. Kani kicheke. Ebali. Ekanupan, ekanupan, ekanupan. Ekakujina ngapolo. Angkopini kadang. Ediamon bale alolongeng.
Nataka nikwambie, wakati watu wanafurahia unapopita shida, ninaona Mungu anaenda kukutembelea na watu wanaenda kushangaa, watu wanaenda kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako.
Abala katelimok. Ela lo karakar ngitunga. Na itori yong chen. Elosi Akuj akilakini yong. Na elosi ngitunga akumokin. Elosi ngitunga angolikin. Ekapolou Akuj. Kotere alotooma eboyor kon.
Walioona umeisha, mpendwa, wanaenda kushangaa.
Engolikinit tokona madaun yong. Eminat elosi akumokin.
Ambayo wameona umeisha, nasema wanaenda kushangaa.
Lo engolikinete emadaun yong. Elosi akumokin.
Kuna watu wamekucheka, wameongea mambo mengi kwa hiyo ugonjwa ambaye amekutesa, wamekuita majina, wamekupa kila majina.
Eya ngitunga kianatar yong. Eena ngakiro nakaalak. Alotooma eleke lo iboliar yong. Kinyarita yong ngirore alukaalak. Kiinakini yong ngiroria daang.
Usiku huu wa leo Yesu analeta jina, jina la ushindi, jina la uponyaji, jina la mamlaka.
Akai kitani akwaar na. Eyaunit Akuj ekiro. Ekiro lo adiaro. Ekiro lo akitangalekino. Ekiro lo angilinga.
Jameni, utaweza kusema amen?
Iya kamina tama yo amen.
Mstari wa 4, Biblia inaendelea kusema, na msingi ya vizingiti
Kidor lo icharait ni angomon. Bala warika tokona. Ani bo awet. Na ngawet ngawet.
ikatingisika kwa sababu ya sauti yake
Ana iloilokinor. Alotooma etoil keng kotere etoil keng.
aliyelia.
Itwaan egoro.
Misingi
Ngiloilokin robo anerikong.
kwa sababu ya sauti yake aliyelia,
Akitome etoil keng lo eloilio.
naye nyumba ikajaa moshi.
Kilelebun apuru tooma kai.
Ninaona boma la wachawi, Mungu akiachilia moshi, waliokuroka.
Engolikinit ngawiyei na ngikapilak. Eyalakini Akuj apuru. Ngitunga lu kisubete iyong.
Ninaona moshi ikianza kulipuka, inalipuka, inalipuka, inalipuka kwa jina la Yesu.
Engolikinit apuru ilep alokole ilep lokole Akuj. Tobwok tobwok robo. Kikilau tobwok. Kotere ekiro Akuj.
Maana hii sauti hatutanyamaza, tunapika hii sauti katika jina la Yesu.
Kotere etoil lo. Nyiwainga kililing. Etoil lo. Kotere ekiro Akuj.
Mungu akiwa mbinguni, mpendwa, hatanyamaza.
Eya Akuj na Akuj lokatokan. Nyililingi.
Nasema Mungu hatanyamaza mpaka upone.
Nyililingi Akuj. Mpaka ingalekin iyong.
Mungu hatanyamaza mpaka wachawi watoke kwa boma lako.
Nyililingi Akuj. Mpaka topurut ngikapilak nawi kon.
Mungu hatanyamaza mpaka waroki waame wanaoroka tuka yako.
Mpaka ililing Akuj. Mpaka ngikapilak ngulu taramakin. Ngikasutak ngulu esubete dukan kon.
Mungu hatanyamaza mpaka wakati watahama katika jina la Yesu.
Isilingi Akuj. Mpaka akwaar na eramakineta. Kotere ekiro Akuj.
Mtu wa Mungu sema amen.
Itwaan Akuj tama amen.
Ninaona ukuu wa Mungu, maana Mungu wetu anatawala.
Engolikinit apolou Akuj. Erai Akuj yok na esubikar.
Ninaona ukuu wa Mungu, maana Mungu wetu anatawala.
Engolikinit alosubunet Akuj. Erai Akuj yok na eyei kang.
Mungu hatanyamaza, hatanyamaza, yeye hatanyamaza mpaka upate haki yako.
Nyililingi Akuj. Nyililingi Akuj. Nyililingi Akuj. Mati kiriam iyong tani kon.
Lazima upone mama, lazima upone.
Mati ngalek iyong. Toto mati ngalek iyong. Amen.
Huyo mzee aliyekimbia lazima anaenda kurejea, atarejea, atarejea kwa jina la Yesu.
Ekasukout lo akerene. Lazima elosi abongun. Ebonguni. Ebonguni. Kotere ekiro Akuj.
Fungua nami Zaburi.
Katangalia kitabu na Zaburi.
Amen.
Amen.
Unapoendelea kufungua kitabu cha Zaburi, ninaona uwepo wa Mungu na ninaanza kuhisi kuanza kuomba na watu wa Mungu.
Apero kona kitabu na Zaburi kina. Angolikin robo apolou Akuj. Angolikin tama epasal elipa ka ngitunga Akuj.
Nahitaji watu wa Mungu wakapone.
Asaki ngitunga Akuj tangolikin.
Fungua Zaburi 32
Tanga Zaburi 32.
ukiwa na Biblia yako pale nyumbani,
Kitabu na kon kania nawi.
mstari wake ni wa 3.
Icharait ni angauni.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Zaburi 32
Zaburi 32.
mstari wake ni wa 3.
Icharait ni chini angauni. Amen.
Biblia inasema, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa
Palawari katakona. Aila jalo ya. Ato buru bata daun ko yoka.
kwa kuugua kwangu mchana kutwa.
Ataro roba jika adauni kanga parana.
Yaani Daudi anatuambia aliponyamaza
Atama Daudi na ninga ya.
ndiyo shida iliendelea, mifupa yake ikakuwa na shida.
Telo to roba ngichan ngare. Ngako yo ke pena ngichan.
Sasa nataka watu waombe, watu wa Mungu waombe.
Abala ngitunga kilipa. Ngitunga Akuj kilipa.
Kalimuru kunataka kusikia wakiomba.
Ngale ngoro kalau ke ira ilipete. Amen.
Lokichar, nataka kusikia wakiomba, watu wakiomba, wamama wakiomba, hakuna kunyamaza.
Lokichar. Asaki ira ngitunga ilipete. Ngitunga ilipete. Ngakimaka ilipete. Mama kililing.
Piga kelele usiache mpaka upate haki yako.
Kiriama lokojokon nyiilik. Mpaka iriamuni ateni kon.
Yesu wetu ni mwaminifu, katika jina la Yesu.
Akuj ore nakalupan. Kotere ekiro Akuj.
Mama, piga kelele, ambia Mungu, mume wangu ameniwacha.
Akimata kirema. Atama limoki Akuj. Kaisiki ekasukout.
Mshitaki kwa Mungu, muite kwa Mungu.
Tolimok Akuj tolimok Akuj. Tata tachakani Akuj.
Mungu aende amchokoze mpaka akarudi nyumbani.
Tolot Akuj min tasai tabanyuwe. Tobong nawi.
Na naona wazee wenu wakirudi.
Engolikinit ngikasukout robo lukolong ekararete ebongunete nawi.
Amen.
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 Amen. Na wewe ukiwa mzee umewekwa mahali hapa town
Amen. Kirai bocha iyong ekasukout. Iwakin robo wache kane alotaun kane.
na unasikia hii ujumbe,
Na ipupi iyong wache ngakiro nu.
rudi nyumbani kwa jina la Yesu.
Tobongo nawi kotere ekiro Akuj.
Rudi nyumbani kwa jina la Yesu.
Tobongo nawi kimiek namera kotere ekiro Akuj.
Kwa nini utukanwe mbuzi na haukumbuki kurudi nyumbani?
Nyo nite kinyaritere iyong akine. Na nyitamunit iyong akibongo nawi.
Haleluya!
Amen.
Usiku wa leo.